Mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Damas Ndumbaro, Mheshimiwa Madam Tabia, Waziri mwenye dhamana ya michezo, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, makatibu wakuu wenye dhamana ya michezo, ndugu yangu Msigwa na dada yangu Fatma, katibu mkuu wa Baraza la Michezo na katibu mkuu BMZ, mwenyeviti wa BMZ na BMT, rais wa ZFF kakaangu Dr. Jabir, mkurugenzi wa michezo, wajumbe wa kamati teule ya AFCON, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutukutanisha hapa asubuhi ya leo kwenye tukio hili la kihistoria. Nazungumza ni tukio la kihistoria kwa sababu tunazindua kamati ambayo ni mara ya kwanza kuizindua kwa ajili ya mashindano ambayo tumepata kibali cha kuyaandaa kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda, mashindano ya AFCON mwaka 2027. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru serikali kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia na serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuweza kutoa sapoti kubwa kwa hili wazo ambalo lilianza kwenye shirikisho na wizara kwamba tuna nia ya kuandaa mashindano ya AFCON. Ile dhamira ilichukuliwa na serikali ikaichukua na ikatoa sapoti zote, hatimaye tuliweza kufanikiwa. Tunashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko hapa tunazindua kamati kwa ajili 2027. Kamati itakabidhiwa majukumu, itafanya majukumu kwa ajili ya 2027. Lakini tukumbushane tu kwamba jana draw zimefanyika kwa ajili ya 2025.
Na grupu tumeliona, tuko na jirani zetu wa Kongo, tutakuwa na Guinea, Tanzania pamoja na wenzetu wa Ethiopia. Tunaona kabisa mwaka huu tulikuwa kwenye kundi ya tatu, ni jambo pia la kihistoria, na ndio maana Ethiopia walikuwa wanakuwa juu yetu, sasa hivi tumekuwa juu yao, tumekwenda kwa namba 3, hatukwenda kinyume sana, na ni matarajio yetu kwamba leo itakayofanyika hapa kwamba tutakuwa tumekwenda moja kwa moja kama wenyeji, lakini pia tutashiriki kwenye zile qualifier, na hakika kabisa Mwenyezi Mungu akitujalia tunaweza tukawa kwenye koti ya pili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sapoti ya serikali na sapoti ya wadau wote ambao wamekuwa wanasapoti michezo hususani mpira wetu, mchezo wetu wa mpira wa miguu, ndio imesababisha sisi leo tukasimama kwenye chuma hiki kuweza kufanya jambo hili la kihistoria. Lakini pia mafanikio ambayo tumeyapata kwenye vilabu vyetu na timu za taifa yasingeweza kama sio sapoti ya serikali. Tunasema sisi kama sio sapoti ya serikali kwa sababu Kusimamia michezo na kuweza kupata sapoti ya wadau, tusingekaa hapa kwenye chumba hiki. Niweze tu kuahidi kwamba sisi tutatumia fursa hiyo ya kupata sapoti kutoka kwa wadau na serikali kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo tutaelekeza na yale ambayo yako mbele yetu, na kipaumbele kikubwa sasa hivi ni suala la AFCON. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru kwa nafasi hii.